Rejea tena hapa na bado tupo na Dr. Tulia Ackson, msikilizaji ambaye unaisikiliza East Africa Breakfast kupitia East Africa Radio, na wakati tunakwenda mapumziko tulikuachia jambo ambalo kila mtu anatamani kujua, na hata ujumbe ambao unapata kutoka kwa msikilizaji hapa nyingi zinahusiana na hilo kwamba bwana, inasemekana kuna namna tu unalitaka lile jimbo, yani si bure kwa hivi vitu ambavyo unavifanya,
Dr. Tulia, karibu sana kwenye hilo. Umeonekana Rungwe, Busokelo, Mbeya mjini na kote huko watu wanakuwa wanajiuliza kunani? Ni hobi tu ya kuhudumia wananchi ama kuna jambo huko?
kujiweka karibu zaidi.
Kwa kawaida mwanasiasa yeyote anahitaji kuwa na watu. Kwa hiyo watu hutegemea utawapataje, lakini anahitaji kuwa na watu. Lakini mimi binafsi tunaona kama sasa hivi niko Dar es Salaam na nilikuwa Kilimanjaro na nafanya kazi maeneo mengi. Tofauti yake tu ni kwamba shughuli nyingi labda zinafanyika Mbeya, hayo maeneo uliyoyataja, lakini kwa mfano umetaja Rungwe na Busokelo, ile ni wilaya moja, wilaya ya Rungwe. Sasa Tulia Trust makao yake makuu yako Rungwe. Kwa hiyo lazima shughuli zake nyingi zitakuwa pale, kwa sababu maombi yanakuwa mengi zaidi, watu si wanaziona ofisi ziko pale na nini. Kwa hiyo na sisi tunavyoshughulika na hayo maombi kutokana na zile shughuli sasa za Tulia Trust kwenye eneo la elimu na afya, watu wanakuwa wanatusikia mara nyingi zaidi. Lakini pia Mbeya mjini kuna ofisi za Tulia Trust. Kwa hiyo manake maombi yanakuwa ni mengi zaidi kwa sababu watu wanaiona ofisi pale na wanasikia leo umeenda hapa, kwa hiyo na watu wanatamani pia uende kwao ukafanye hili na lile. Lakini shughuli tunazozifanya tunazifanya maeneo mengi. Sema kwa sababu maeneo mengi na Tanzania ni kubwa, watu wanaweza akawa wanaona kama ni tone baharini hivi. Lakini tunafanya maeneo mengi, tumefanya kazi Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, tumefanya kazi Tanga, Mlalo, tunaenda maeneo mengi, na ninavyosema maeneo mengi siwezi kuyataja yote kwa sababu hapa nikianza kuorodhesha itakuwa balaa. Lakini kuhusu watu kufikiri kwamba pengine kuna jimbo na nini, mtu akitaja jimbo maana anazungumzia ubunge, na mtu mmoja hawezi kugombea sehemu tatu.
Ndio.
Kama tayari wao wanaona kwamba sehemu tatu zote wanasema naibu spika anaweza kuja hapa, anaweza kuja hapa, basi maanake ninaweza kwenda popote kati ya hapo. Lakini pia jambo lingine la kuangalia ni kwamba hayo maeneo yana wabunge na hao wabunge si wa kudumu, kwa sababu kikatiba kila mtu anaruhusiwa kugombea popote, na naweza pia nikagombea Dar es Salaam. Dar es Salaam kwenyewe nafanya kazi nyingi kabisa, wala si kidogo. Sema kwa kuwa Dar es Salaam watu tuko wengi na mambo yako mengi, kwa hiyo watu hawasikii sana. Ila kuhusu kugombea, kwa sababu mimi niko CCM.
Mwakani.
Niko CCM, chama chetu kina utaratibu pengine mgumu kidogo kuliko vyama vingine. Kwa hiyo wakati wa kufahamu watu kwamba nitagombea wapi, bado kidogo sasa hivi. Labda la msingi tu na la kuwahakikishia, Mwenyezi Mungu akitupa uhai, ni kweli nitagombea, ila nitagombea wapi? Sasa hilo chama changu ni jambo la kusubiri, kwa sababu chama changu kina utaratibu.
Ni jambo la kusubiri.
Unaweza kuwa na mipango, sio unataka kugombea Kilimanjaro ukaambiwa huku bwana hakukaliki. Kwa hiyo tutafuata zile taratibu za chama, na nashukuru na nafurahi kwamba watu wanafikiri naweza kugombea maeneo mengi. Kwa hiyo inaniongezea wigo sasa na mimi wa kukaa nikafikiri hivi niende wapi kati ya haya maeneo.
Sawa bana, sisi tutakuwa tunafuatilia
Bila shaka.
Mchakato namna ambavyo utakuwa unakwenda.
nyayo zako kwa utaratibu sana. Tukirejea kwenye kampeni ambayo mnaiendesha, ningetarajia mfunge awamu ya kwanza Disemba.
Ndio.
Kuna watu wengi ambao pengine wangetaka kuchangia kwenye kampeni yenu, na ni njia zipi ambazo wanaweza wakazitumia?
Wanaweza kuchangia kwa njia ya simu, lakini pia kwa njia ya benki, na sisi tunapokea kiasi chochote, wala mtu asianze sasa hii 1000 yangu itafika kweli huko au hii 500 yangu, kila hela itafika na sisi tutaipokea na tutafurahi kila mtu akishiriki. Kwa upande wa simu ni 0715 64 88 12, 0715 64 88 12. Pia.
Ya 0763 82 82 71, 0763 82 82 71. Jina ni Luiza John Msiani. Kwa hiyo tunaomba watu watuchangie na watafurahi kwamba kila mahali wakisikia Tulia Trust imetoa pedi, basi wajue na wao jina lao lipo hapo.
Ni sehemu ya walioshiriki.
Haijalishi umechanga kiasi gani, kwa sababu mtu anachanga kadri Mungu alivyomjalia. Lakini kwa upande wa benki, Tulia Trust ina account CRDB ambayo ni 0150 226 766 000, 0150 226 766 000.
Kwa mtu hapo atakuwa ameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha mnapata mashine zitakazosaidia pedi kuweza kugawiwa bure kwa watoto wa kike hapa nchini Tanzania.
Hasa na kila mtu atakuwa amechangia kumuinua mtoto wa kike afike kileleni.
Nikicheki kwenye maswali mengi ambayo yameandikwa kupitia kurasa za mitandao ya kijamii kule Instagram, Facebook na kadhalika. Naona watu wengi sana wamezungumza kuhusu nafasi yako ya unaibu spika na hili ambalo umelitolea ufafanuzi tayari la mwakani. Baadhi ya maoni ambayo yameandikwa kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Fred Msele kutoka Soko Kuu Moshi yanatutegea sikio tu, lakini amesema muulize Dr. Tulia kwa nini anakuaga mkali bungeni kwa wabunge wa upinzani. Unajua Dr. Tulia kama hujapata kukutana naye
Unaweza ukamuogopa
huwezi kujua kama ni mtaratibu, mpole.
kama jina lake lilivyo.
Mpole. Sasa Fred Msele yupo Moshi kule, asema muulize Dr. Tulia kwa nini anakuaga mkali bungeni kwa wabunge wa upinzani. Wewe ni mkali?
Sijui, unajua kuna zile tabia ambazo mtu unaweza ukajieleza we mwenyewe kwamba mimi ni wa aina gani, lakini kuna zile tabia ambazo watu ndio wanaokuona, kwa hiyo anaeleza yeye aonavyo. Kwa hivyo yeye anaona ni mkali, lakini kwa ujumla wake sidhani kama ni ukali, isipokuwa bunge lile lina wabunge wengi kwa idadi, sisi sote mle ni 393. Kwa ni watu wengi. Sasa ndio maana kuna utaratibu. Sasa zile kanuni wakati mwingine mtu hataki kuzifuata. Sasa ukimlazimisha aingie kwenye kufuata kanuni inakuwa kidogo mtihani, na ni kawaida kila mahali, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kina wabunge wengi zaidi kuliko wale wa upinzani. Kwa hiyo wale wa upinzani kwa namna moja ama nyingine lazima wanajiona ni wanyonge na kuona wanaonewa kila wakati, lakini kimsingi tunajaribu kuzitumia zile kanuni kuweka utaratibu ambao kila mbunge anapewa nafasi sawa na mbunge mwingine. Kwa hiyo mbunge hata kama anatoka upande wa wengi, kama ni fursa yake ya kuzungumza lazima aachwe azungumze. Hata mbunge anayetoka wachache, kama ni fursa yake ya kuzungumza lazima azungumze. Shida inapokuja ni pale ambapo yule mzungumzaji anaenda kinyume na utaratibu na anataka apewe fursa ya kuzungumza hicho anachokifanya. Sasa hapo usipokuwa mkali, manake ile nyumba sasa itakuwa ngumu. Kila mtu akisimama akizungumza, manake itabidi mfunge bunge sasa, muende nje mkanywe chai. Kwa hiyo ili shughuli ziendelee lazima utumie ule utaratibu. Lakini yako mazingira ambayo mtu anatamani, na kuna wengine huwa wanaandika wanatamani utumie hekima badala ya kanuni zilizopo.
Utaratibu.
Sasa naweza kutumia hekima sawa, lakini leo nitatumia hekima kwa huyu, kesho kutwa hutapenda, kwa sababu hekima hiyo hiyo kwa mtu mwingine.
Ukitumia hekima ile kwa mwingine.
Na ni sawa na juzi hapa, kwa sababu ni vizuri kutoa ufafanuzi. Watu huwa wanafikiri jambo ukilifanya baadaye, kwa sababu yeye huyo aliyefanyiwa anapiga sana kelele kuliko mwingine, anakuwa haelewi kwamba hayo mambo yameshawahi kutokea na watu mkanyamaza. Juzi hapa ilitokea bungeni kule kipindi cha budget, mbunge wa CCM aliposimama kuchangia akawa anaonesha pengine kutokuridhishwa na ile taarifa ya upinzani. Kwa hiyo akaishika kama pengine unaweza kusema kwa dharau hivi, kuonyesha kwamba hivi vikaratasi na nini, na akarusha hivi, watu wakapiga kelele, Na amefanya nini?
Akaitupa. Na wewe ulikuwepo kwenye kiti.
Afanya nini? Mimi nilikuwa hapo kwenye kiti na nilinyamaza.
Watu wakasema Tulia vipi, inakubalika hii?
Mbona unapendelea? Angekuwa upinzani angetolewa, mimi nawasikiliza tu. Lakini sasa nimepata nafasi ya kufafanua jambo hilo hilo nikiwa mimi mwenyewe nimekaa. Alifanya mbunge wa upinzani, sio kwenye bajeti hii, bajeti ya mwaka 2017. Sawa, lakini limekuja kufanyika jambo 2019. Nimeamua vile vile kama nilivyoamua 2017. Lakini hakuna mtu anakumbuka kwamba 2017 kuna mtu alifanya kitendo kama hicho. Tena yeye kilikuwa ni cha zaidi kwa sababu yeye alikuwa ananirushia mimi vitabu. Sio hata anarusha kama huyu mwingine. Sasa ile ni dharau kubwa zaidi kuliko hata ya huyu aliofanya. Lakini hata yeye sikumpeleka popote. Na wala hiyo hakuona, wala hawakuona ni jambo la kusema. Ila hili lingine sasa limefanyika mbunge wa CCM, pengine walitaraji nitoe adhabu kwa kuwa tu amefanya sasa wa CCM. Hapana. Watu wote wanatazamwa sawa sawa wakiwa.